Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Wa laqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum walakin kay huna an udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ndugu zangu watazamaji, mabibi na mabwana, sawa bin sawia, siku ya leo ni tarehe 30 mwezi wa 11, siku ya Jumatatu. Ni siku ambayo alhamdulillah tuna furaha isiyokuwa na kifani. Ni kawaida sisi tukikutana kwa jambo lolote, iwe msiba, iwe harusi, iwe ziara, ni wajibu kukumbushana mambo ya akhira. Introduction bil ikhtisar, tutazungumzia kidogo tu dhikri, na dhikri yenyewe moja tutazungumzia, kwa sababu dhikri ni jambo kubwa. Hata Allah asema wala dhikrullahi akbar, dhikri ni jambo kubwa. Na ulama wanasema ulimwenguni ni mafukara, kama wataondoka duniani hawakupata ule utamu wa dunia. Ni upi utamu wa dunia? Ni dhikrullah, ni kumkumbuka Allah. Peponi hakuna kusali, hakuna kufunga, lakini amali ya dhikri bado itaendelea kuonesha fadhila zake. Dhikr. Ikhwata al-iman, nitumie usemi wa ulama bulaghaa wa fusahaa, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a linataidhu biha wa linakhudhahu ibara. Mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu. Inshallah kheri itapatikana faida katika yale nitakayoyazungumzia leo. Tuna kibaru ulama fi asrina hadha, tuko na mgeni shekhe wetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu na shekhe anayependwa na watu wengi kabisa, Sheikh Kipozeo maarufu Hilali Chaweje Kipozeo. Mashekhe ni wengi sana, lakini wanasema Waswahili, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nashukuru Mwenyezi Mungu ananikutanisha na walimu wengi katika njia za kheri, na kila mmoja anamshinda mwenziwe zile kheri ninazoziona kwake. Sasa nimesafiri, nimekwenda Bujumbura Burundi, nimekuta historia zake njema nzuri kabisa. Na hata Allah akikupenda ni alama na watu wanakupenda. Katika moja ya ahli zangu, kaka yake alisafiri kutoka mbali, nchi mbali. Maana tokea nimfanyie zawaji dada yake hatujai kuonana live, tunaonana kwa vyombo. Sasa amekuja hapa ili anione, lakini hakuniulizia tena shekhe mwingine. Asema pia kuna shekhe anaitwa Kipozeo, mimi nampenda sana, alikuwa anataka kumuona. Na leo alifanya subra ya hali ya juu, usafiri umemwacha, lakini alimradi amuone shekhe. Hii ni alama ya upendo. Kwa hiyo leo tuna mgeni Shekhe Kipozeo katutembelea, lakini katika ziara yake kuna mambo nitayazungumza hata yeye mwenyewe hayajui, na pengine aliona ni kitu kidogo, kumbe ni jambo kubwa sana alolifanya. Na nitumie fursa hii kwamba Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri inshallah. Sifa kubwa tawadhu, na Mtume katuhimiza sifa hii kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa sayyidul mutawadhi'in. Siku miongoni mwa siku nilifika pahala, alialikwa katika hadhara sehemu, Nikakutana na Shekhe Kipozeo, akazungumza yeye mwanzo kisha akaondoka. So yeye alitangulia, namfahamu kwa vyombo, lakini nina imani yeye hanifahamu mie. Alhamdulillah. Sasa kesho yake alikuwepo bwana mmoja, tajiri mmoja mpenda kheri, na watu wanahimizwa katika hili. Akasema kuna pahala wamejenga msikiti na huu msikiti inatakiwa ukafunguliwe kidogo. Kama wewe utasoma khutba, akapatikana mhadhiri mwingine. Alinipa choice, nichague nitaenda na nani au nitaenda peke yangu. Kuna rafiki yangu nampenda, alafu nahisi na mmudu, lakini katika uwanja huu wa da'wa pia ametangulia, ni maarufu alhamdulillah. Na ninasema hivi kwa sababu ni rafiki yangu na mmudu, ili alirekebishe kidogo, na ili niliseme ili kosa lake ili nipate kutaja kheri ya Sheikh Kipozeo. Huyu bwana ni wa kawaida. Nilimwambia bwana, yatakikana twende sehemu fulani nje ya mji tukafanye da'wa. Kitu cha mwanzo akaniambia kuna sehemu nimepointi kwenda kufanya mazungumzo baada ya Ijumaa. Akasema una mudu? Nikamuuliza, kama hapo unaenda kila Ijumaa, kwa nini tusiende huku kwa jambo jipya? Kuna Waislamu ambao at least wanaslimu. Alichoniambia hata mimi nilivunjika nafsi. Aliniambia sawa, twende. Huyo bwana ameandaa bahasha huko. Umeona? Kama hakuna bahasha basi mimi siendi bwana, tusije tukaenda tukatoka mikono mitupu. Ami nilipata unyonge sana kwa sababu sisi ndo wa kuitetea hii dini na dini imebakia yatima. Nilikuwa mnyonge sana sana sana. Lakini kuna bwana mmoja ambaye aliniita ile maulidi ya jana, akanipigia. Aliponipigia tu akasema, basi shekhe bwana, ndo jana tumemsafirisha Shekhe Kipozeo. Akataka kumwambia niende na Shekhe Kipozeo, ikiwa huyu mdogo wa Shekhe Kipozeo katika bahasha. Sasa nikimwambia Shekhe Kipozeo itaanzaje habari kama hii? Basi walillahi alhamdu. Yule bwana nikamwambia nilikuwa mimi naenda kufungua pahala, akaniambia kwa nini usingeenda na shekhe? Akamwambia hapana bwana, mashekhe hao mimi siwawezi. Shekhe Kipozeo muite aende hata usiku, kwa sababu ni jambo la dini, wewe mpigie simu. Akanipa matumaini yale, nikampigia shekhe. Nilivyompigia nikamwambia shekhe wetu huyu, na kwa sifa hiyo shekhe nilikupenda sana wallahi sana. Nikamwambia Shekhe Kipozeo hivi, bwana, kuna pahala itabidi twende na gharama zitakuwaje? Hakutaka kutaja gharama wala kupewa chochote. Shekhe Kipozeo, alhamdulillah, we twende, hilo ni jambo la dini, afu turudi, hilo uliniambia. Akamwambia, unajua nyie ni watu wakubwa. Alichokisema alionyesha tawadhu, akasema wala sisi sio watu wakubwa wa hivyo. Ili alisema Sheikh, alinitia imani mpaka nikamwambia yule tajiri yangu, Shekhe bwana akasema hivi. Basi yule bwana alitoa machozi akasema, huyu bwana nampenda mpaka nakufa, nampenda mpaka nakufa. Tukamchukua shekhe tukaenda mpaka kule. Hapo ndo nilipoanza kumpenda Shekhe Kipozeo, na anapendwa na wengi, labda mahasidi wake tu, kwa sababu ni mtenda kheri. Wakati tumepata safari ile, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tukasalie kule, na mimi nilipata baraka ya kutoa khutba na yeye akaisherehesha, na CD ile ilitoka alhamdulillah. Dereva aliokuwa akitupeleka alikuwa akiuliza uliza maswali mengi, kwa sababu ndio yuko na walimu. Akauliza habari za Nabii Allah Yunus. Alivyozielezea habari hizi, basi nikapata fursa ya kumkinaisha ile qasas ya Nabii Allah Yunus, namna ilivyoelezwa, namna ilivyokuja, namna alivyozama chini takriban kilomita zaidi ya 400 kwenda chini, fanada fi dhulumati. Nikaeleza ile Kinaga ubaga jinsi ilivyokuwa. Sasa hapa kuna maneno nataka nimpe njia Shekhe Kipozeo ili ayaseme. Katika maneno siku ile niliyoyazungumza nikasema Nabii Allah Yunus ni kweli alitokea katika nchi ya Iraq, katika mji wa Ninawa, kitongoji cha Mosul. Hakuwa mfalme pale, alipelekwa nchi ambayo ina mfalme mwingine. Lakini Yunus alayhi salam, Yunus ibn Matta, ulama hakuielezea historia yake zaidi ya hivyo. Yunus mwana wa Matta, na tunamtaja kwa sababu Mtume alimtaja pia katika safari ya Taif mbele ya Addas radhiallahu ta'ala anhu. Yunus yalishindikana yaliyoshindikana, alitoka katika ile nchi yake. So sheria za pale ilikuwa mtu akiongea jambo alafu halikutokea, hukumu yake ni kuuawa. Aliwaambia watu adhabu inakuja, kwa sababu walijitenga pembeni kidogo, lakini wale watu walirejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa ile adhabu haikutokea. Na hata Allah asema hakuna mji tulipeleka adhabu yetu ikarudi, labda kijiji cha Yunus mwana wa Matta, fakashafna anhum aladhab, tuliondolea ile adhabu. Sasa hili lilimpa dhiki ya kurudi, kwa sababu atauawa, akazungumza jambo halikutokea, ndio sheria za pale. Ndo akatafuta kurukuru, chombo cha majini, akaondoka. Katika Suratu Safati Allah alieleza, wa inna Yunus lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun. Sasa ameitwa abaka kwa sababu alikuwa abikun, kama kamkimbia Mola wake au tajiri yake. Sasa alivyoondoka Yunus, alivyoenda ndani ya maji, katika Suratu Anbiya kule Mungu alieleza baada ya dhikri na maneno mengi ya kina Zakaria, dua zao, asema wadhannun. Imam Malik asema jamu yake ni nani? Wadhannuni dhahaba mughadhiba, alivyoondoka kidogo na hasira zake, fadhanna allan naqdira alayhi, alidhani kwamba wengi wakifasiri hapa naqdira wanasema alidhani kwamba hatutomweza, lakini baadhi wasema kufasiri hizo ni makosa, kwa sababu kuifasiri Qur'ani awalan an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, kule iko aya faman qudira alayhi rizqa ay nudayyiq rizqahu. Kwa hiyo hapa alidhani hatutomsonga, tusiseme alidhani hatutomweza. Fanada fi dhulumati, kifupi akapelekwa kwenye maswaibu. Lakini Yunus kwa sababu alimezwa na yule samaki, sababu samaki wa mwanzo alimmeza na akamezwa na akaenda chini sana. Asema fanada fi dhulumati, vile viza baadhi walisema ifuatavyo, wala sitoi historia ya Yunus, kuna pahala nitaka tupate faida kwa shekhe wetu. Ina maana wanasema samaki akienda kama kilomita 2-5 kwenda chini huwa yale maji yanaonekana kitu cheupe, lakini ikizidi zaidi ya hapo inakuwa ni giza. Hata samaki wanaokwenda kule chini zaidi ni samaki maalumu ambao katika macho yao kuna vitu kama taa. Sasa Yunus alipelekwa zaidi ya kilomita, wengine wanasema 800. 800 ni safari ya Mbeya sasa hiyo. Atarudi lini Yunus? Alipelekwa mbali sana na alihisi amekufa Yunus, lakini alipokuwa kule kwenye tumbo la chewa kule, alisikia sauti ya viumbe wakimsabihi Allah. Akaamka asema, ya Rabbi, hivyo ni nini hivyo? Asema ni viumbe wanantaja Yunus. Asema hawa viumbe yusabbihuna Allah walakinakum la tafkahuna tasbihahum, nye hamjui wanasema nini, lakini viumbe wanamtaja Allah jalla jalal. Wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale akapata idea, akasema basi ana abnaul bait, mimi natengeza msikiti katika tumbo la chewa, naweka historia, hakuna mwingine yoyote ataiweka mpaka kinasimama kiama. Ndo pale Yunus akaanza maneno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Baadhi wanasema likaa 24 saa, 24 hours. Wengine wanasema masaa 72, siku tatu, thalathata ayyam. Wengine 40 yauma. Lakini alimradi alikaa na hii dhikri vile alivyoifanya, baadaye alikuja kutemwa katika ile ile nchi ya Mosul. Akitoka ngozi yake ni dhaifu sana, Saina Yunus akiwa mnyonge, alitemwa Yunus kiasi ambacho Ile kutolewa kwake ya rate asingekuwa mjanja wa kutumia adhkari ile, basi katika sura Safat yasema la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Yunus alirudishwa kule kule. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja hii dhikri akasema hili ni jina la Allah, idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ta, akiombwa anatoa, sawa, akiitwa anaitikia. Na wakaulizwa khasatan li Yunus amla, kwa hiyo hii ni kwa ajili yake Yunus au sisi wote? Anasema hii ni special kwake na ni special kwa umma mzima, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii dhikri aliongeza Shekhe Kipozeo, na leo atatupa faida na nitatoa ushuhuda kidogo. Alhamdulillah. Alisema maneno mazito, asema fi dhikri Yunus fihi ajab. Alisema katika dhikri ya Yunus ndani yake kuna miujiza. Akasema shekhe wetu siku ile, namsikiliza katika chombo, awaluhu at-tahlil wa awsatuhu tasbih wa akhiruhu al-iqrar. Alisema mwanzo mna kilma cha la ilaha illa Allah, na Mtume kishawahi kusema afdalu dhikri, dhikri bora ambayo mimi nilisema wanabiyina min qabl, la ilaha illa Allah, imo mle. Ama katikati yake iko tasbihi, na hii tasbihi ndo ibada kubwa ya malaika. Yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, atasbihu indahum katanafusu indana. Kilma kizito sana. Alafu mwisho mna toba, na toba ni mlango ambao Mungu aliumba kabla khalaqa samawati wal ardh qibala sham la yughlaqu hatta tatlu'a ash-shamsu minhu. Ni mlango mkubwa kabisa. Fadhila alizotupa shekhe siku ile, akasema Shekhe Kipozeo yafuatayo: yoyote atakayeisoma, maanake sisi tunachukua mathabata inda rasulillah, alafu nachukua nususi za Qur'ani, lakini sisi tabia yetu hata maneno ya mashekhe fi asrina tunapokea pia tunachukua, na ndani yake yana faida ya hali ya juu kabisa, yana faida sana. Hasa mimi maneno ya mashekhe napenda sana sana. Akasema atakayeisoma dhikri hii ndani ya siku akiisoma mara tatu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, basi ndani ya siku tatu huyo mtu Allah atampa alichokiomba. Akaongeza tena, kama nilinukuu vibaya basi leo atanisahihisha. Akasema atakayeifanya dhikri hii mara 110, basi ndani ya siku tatu, ndani ya masaa 12, sorry, Allah atampa kile ambacho amekitaka. Nilikaa face to face na Shekhe Walidi wa Magomeni, ni maarufu. Alikaa pahala ilikuwa imebakia hivi atoe machozi, lakini aliniambia maneno ya hisia sana, na haya nayaunganisha haya maneno alionieleza Shekhe Walidi. Akanambia, bora wewe Othman Maiko angalau una shughuli za tiba hizi na nini, lakini mimi ni imamu miaka nenda pale Magomeni, hakuna shughuli yoyote, na ninao wake wanne. Na akanitajia idadi ambayo anaacha kwa siku na madeni yanayomsonga jinsi anayoyalipa kiasi kipindi hicho mimi siwezi. Akasema amali yake kubwa ni salatu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim.
Hiyo ndo amali yake. Wallahi Sheikh Walidi alikuwa akijikaza, maana atakalia. Tulikutana kwa hadhara, akanaambia maneno haya, na inshallah nimesema nitakutana naye nitamkumbusha. Sheikh yule alisema, wallahi vile nilivyokuwa na yakini nazo mimi naweza nikakuambia ukisimamia sawa haya mambo, pengine hata shughuli zako ukazipuuza, kwa sababu utafungua mengi sana sana sana. Akanipa ile idadi ambayo aliipata Masri, nikaichukua ile idadi ya sala ya Mtume. Leo sihitaji hapa, nitakuja kuitaja siku nyingine nikikutana naye. Halafu sasa nikachukua idadi hii ya Shekhe Kipozeo alionipa, kwa sababu kuna jambo lilinikuta kibinadamu lilikuwa kubwa, Nikasema sasa Mwenyezi Mungu leo yathibitishe maneno ya Sheikh. Lilikuwa ni kubwa, lingechukua miaka kadhaa. Hili jambo nilikalia dhikri ile na nikawapa baadhi ya watu, kwa sababu mimi kila siku nina muhadhara. Kila siku alhamdulillah, karibia kila kipindi cha sala napata sehemu za kutoa nasaha na msikiti maalum. Basi adhkari hii niliitoa, nilipata majibu kwa haraka kwa watu tofauti kabla ya mimi kuitekeleza, nikapata yakini ya hali ya juu sana. La mwisho sasa, kuna mwanachuoni mwingine anaitwa Sheikh Abu Bakar Maulana, ni mtu wa harakati, lazima tumtaje kwa fadhila yake, sisi hatusahau fadhila. Yule bwana ni rafiki yangu sana na ninampenda, na hata hapa kwangu alinifanyia ziara. Ni mcha Mungu alhamdulillah kwa yale mambo muona nayo. Sasa langu ni lake, tokea mimi nafika hapa Dar es Salaam, natokea nitoke kwa mashehe kule. Basi huyu bwana katika mambo mengi sana tunazungumza. Mwisho nikamwambia shekhe, mimi bwana nasisimka nafsi yangu. Nimekutana na Shekhe Kipozeo bwana leo katika daawa zetu. Ameongea, mimi sikupata faida ila nimepata ile dhikri. Ameongea kitu nimesisimka sana na nikifikiria ni kweli kabisa. Lakini jambo la pili nikakutana na Walidi naye 1 2 3, akaongezea akasema, na kuambia hivi, hata mimi ninayo mengi, lakini naomba kwanza adabu ile idadi uliopewa na wale mashehe, kila mmoja tekeleza vile vile, ila mimi nakupa bishara moja. Sijui kama kuna nchi sikuingia, napanda ndege naenda Ulaya, naenda Thailand, naenda China, na kote naenda kufanya mihadhara, napokelewa kama rais. Lakini nimemaliza darasa la 7 Mnazi Mmoja, ananiambia shekhe, wala sina maalumati mengi, ila siri yangu na kuambia hao mashehe hizo adhkari walizokupa, hiyo ndio siri ya mimi kunipeleka kila pahala. Sasa na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, tekeleza kama hujawafata. Basi mimi nikasimama. Baada ya muda mchache, hali iliyokuwepo Sheikh Kipozeo, nataka nikuambie tu kitu kimoja, japo sikupenda kukisema, lakini kwa ajili ya hamasa zaidi. Kile kipindi wakati tunakutana, yale magari yalotubeba wakati tunakwenda kule, si tulikuwa tunayasikia redioni tu yale magari. Na pengine hata nauli ya kule ingetushinda. Lakini walillahi alhamdu, tokea siku ile kurudi kushikamana na adhkari ile, mimi naye mamangu mtu mzima sana. Basi adhkari hii mpaka tokea kipindi kile, utajua ni muda gani mpaka leo, haijakosekana hata kwa bahati mbaya katika maisha yangu mpaka leo. Basi ule msafara wote magari yale pengine nayo, na kama kuna moja sinalo, na uwezo wa kuwa nalo. Kwa hiyo kweli Mwenyezi Mungu alinitosheleza sana dunia yangu kwa kiasi kikubwa sana. Hata sijui nikupe nini, lakini wallahi umenipa hadia moja kubwa sana. Hii furaha niloipata imekuwa hata katika da'wa zangu nyingi napenda kuzungumzia fadhail za dhikri, lakini nikaona nisikushukurie pembeni jambo hili ili watu wajue kwanza thamani yako. Umeniokoa kiroho sana, na hata mambo yangu ya kidini naona yamepiga hatua. Na hapa tunao watu karibia 20 au zaidi wanapata fadhila ile mishahara yao kupitia sisi kwa zile dua ulizotufundisha. Kwa hiyo pia wallahi una jaza yako kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuja kukushukuru kwa sababu Sayyidina Ali anasema atakayenifundisha harfan, herufi moja tu katika kitabu cha Allah, basi mimi niko tayari kwake. Inshaa an yu'tikani, akitaka aniuze au aniache huru, akitaka anifanye mtumwa au aniache huru kwa herufi moja. Je, zikiwa mbili? Sasa hichi kilima cha la ilaha illa anta kina herufi ngapi? Shekhe alikitoa majana bure bure, yeye akaona amemaliza, lakini uliacha athari kubwa. Na ninakuombea kwa Allah uende na mwendo huu huu, lakini jambo liloniathiri tawadhu. Kwa hiyo leo wewe kuja kwangu mimi nimejisikia faraja, naona kana kwamba imekuja kopi ya Mtume Muhammad. Basi tupate faida zako, kama zitakuwa zile zile utazitilia taukidi Lakini jambo lilokuita ni hili. Alhamdulillah, umefanya kazi kubwa. Mimi kwangu ni hivi, sijui na kwa wengine, najua itakuwa ni zaidi na zaidi. Karibu sana shekhe wetu, shukran.